Yeye ni jeuri. Sasa mimi kufikiria kitu. Wewe hapo ni ndoa. Sawa?
Kaka, mbona mapema sana?
Hakuna cha mapema wewe hapo kunizalilisha sana. Mwisho wa siku kule nyumbani kule Mtwara wazazi kupiga simu, huyo mtoto kujifungua hapo hapo nyumbani. Mimi sitaki hilo balaa. Sawa? Hapa ni moja kwa moja, wewe ni ndoa tu. Huku hakuna cha mapema.
Kaka, mbona mapema sana kaka?
Unasema mapema na kwani mlivyokuwa mnatiana mimba hapa, mbona kilikuwa ni mapema? Subiri uone sasa. Wewe subiri hapa. Salama leko bwana. Halo? Bana, nakuhitaji hapa sehemu mara moja nyumbani hapa. Yule msikaji wako mtoto wake Makonde chane kule kutoka Mtwara, njoo hapa. Kuna mbuzi kutaka kuchinjwa hapa. Haya sawa, nakusubiri sasa hivi, maana kutaka kufa hapa. Sasa tunajua sisi Waislamu kula nyama vibaya. Njoo hapa haraka. Sasa huyo see huyo. Ndo huyu see ni kiboko. Huyu see kama unakumbuka ndo kufungisha ndoa ya yule Mariamu yule. Hivyo hivyo.
Kaka, mbona mapema sana?
Mapema hiyo ni nyimbo hiyo. Sasa subiri uone. Hapo ndipo tena kupoteza muda. See kama see atatukuta huko huko. Kama kuchelewa.
Hodi hapa.
Ah, karibu bwana wewe.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Habibi, salamu alaikum. Nimekuja kumwangalia yule mbuzi.
Huyo mbuzi see.
Ehe.
Kusema mbuzi.
Eh.
Huyo mbuzi si mbuzi. Huyu mbuzi ni mbuzi mtu. Huyu mtoto kunisinda. Mpaka hapa baba mwenye nyumba hapa. Kuona kama kuntia aibu. Eh?
Kakushinda nini huyu mtoto?
Huyu mtoto kutiwa mimba. Sasa hapa see kunako kunisaidia meme hapa.
Aha. Aha.
Huyu mtoto unataka kumfungisha ndoa na yule mtu wake huko kuntia mimba.
Ujue kuna ndoa aina hizi.
Mbele.
Kuna ndoa ya sherehe na ndoa ya mkeka. Sasa hii unataka ndoa ya sherehe ya mkeka kwa sababu hamna ndoa ya watu wawili.
Hapa sikiliza see.
Eh.
Hapa ni kutandika mkeka.
Aha.
Kama tutakuwa na shilingi 100 huko, huyo mtu wake huyo. Yeye kumpa tu shilingi 100 hiyo ndio itakuwa mahali yake. Na hudi na ubani kuchoma basi. Mimi kulizika basi.
Basi hilo halina shida, kama kuna udi na ubani, mimi niko tayari kufunikisha ndoa.
Basi twende. Sasa hapa kupoteza. Sasa see hapa ndipo hapa kwenyewe hapa.
Eh. Ndoa hapa tumefika.
Ndo hapa.
Ah, basi swala linakwisha hapa hapa.
Nyanyuka wewe hapo, wewe ndio unaolewa hapa. Wewe njoo ukae. Usikae kiboya wewe, kalete moto huko. Kalete moto. See hapa ndipo. Huyu ndiye alinitia mimba mdogo wangu huyu.
Sawa sawa sawa, unaona?
Umeona? Na wewe kunitazama. Kukuletea mzigo hapa.
Sasa mbona faster hivyo?
Wewe fasta huyo fasta DJ. Kwani huyu aliponitia mimba huyu mdogo wangu, yeye ilikuwa ghafla.
Moto huu hapa, moto.
Kuleta huo moto hapa. Sasa mimi kujiandaa kabisa.
Kwa hiyo inapita kweli ndoa.
Yaani hapa inapita ndoa kwa sababu hujajipanga, itakuja hii ni inaitwa ndoa ya ubani. Ndoa
Au ndo trailer, au ndo ndoa eti dada.
ili picha. Mmesema bibi harusi anaitwa nani?
Wewe si useme uto nani?
Naomi. Baba harusi.
Kani Majanjala, Kani Majanjala, Kani Majanjala.
Hebu sema.
Taratibu basi.
Haya, tunaenda kufungisha ndoa. Sema Al-Fatiha.
Amen.
Al-Fataha ami.
Ndugu Kani Majanjala, umekubali kumwoa Naomi?
Nimekubali kwa mioyo miwili, maana
Sasa sehe hapa kuna habari gani?
nimekubali. Yaani nimekubali. Nimekubali.
Wewe.
Nimekubali.
Ndugu Kani Majanjala, umekubali kumwoa Naomi?
Kwa roho mmoja.
Ndugu Selemani Majanjala, umekubali kumwoa Naomi kwa moyo mmoja?
Kwa roho ya unyonge.
Al-Fatiha, shangilieni.
Amen.
Al-Fataha. Yaani hapo hata uwe kwa unyonge, kwa utaratibu, hapo tu ndoa.
Hapo ndoa imekubalika. Tunaenda kwa ndugu Naomi.
Mpe mkono sehe huko.
Ndugu Naomi, umekubali kuolewa na Kani Majanjala?
Wewe sema wewe. Kunitazama mimi hapo ndoni.
Ndugu Naomi, umekubali kuolewa na Selemani Majanjala?
Tena sehe hawa wanataka kunitakia.
Hamna baba, hamna, hamna.
Wewe sikaneni hivi msike mwenzako huko.
Ndugu Naomi, umekubali kuolewa na Kani Majanjala?
Ndio, nimekubali.
Mpaka sasa ndoa tayari.
Hapo sawa.
Sasa hapa bwana shemeji hapa habari za kupigana mapanga zimeisha eti.
Habari za kupiga na mapanga zitakuwepo kama nyinyi mkileta ugomvi kwa huyu mtoto huyu. Mimi nyinyi hapo kuwafanya kitu kibaya. Sasa kusikia maneno yangu haya.
Nimesikia ndio.
Haya ni maneno yangu kutoka moyoni. Wananijua hawa vizuri hawa. Mimi nitakachokufanya wewe utasahau maisha. Mimi kuondoka hapa sasa. Hawa tayari ruhaje. Nyinyi ni familia moja sawa?
Wewe hapa ni mke na mume, shahidi.
Hakuna cha kaka wewe kunisahau kuanzia leo. Hapa ndipo kwenye mji wako.
Shemeji.
Sawa?
Kaka.
Kuteseka na huyu. Pindi natiana mimba huko. Mimi sikuwepo huko, sema kaka.
Shemeji. Shemeji.
Semeji nini?
Nimuongeze mimba ya pili tena.
Wewe huko ndiko kujua mwenyewe. Yaani mimi hapo kumaliza sehe twende.
Hapo tayari ndoa tushamaliza.
Hakuna cha kaka hapo. Mimi wewe ukiwa na shida tu wewe niambie. Sawa? Lakini kama shida za kifamilia mtamaliza wenyewe huko.
Salama jamani.
Wasenze kabisa.
Kwa hiyo bwana shemeji leo ndo saba.
Ah, leo saba alafu kingine na kuhakikishia sasa leo mimi na huyu tunalala sebleni. Nyinyi mnalala chumbani eh?
Yaani ndio mnavyojishaua hivyo.
Hapo sawa bwana shemeji.
Eh?
Mnavyojishaua. Nani analala sebuleni?
Ah, si mimi na wewe.
Silali sebuleni, nalala chumbani.
Leo harusi wenzako saba mwanzo.
Harusi imefanya nini? Sikanataka yeye.
Saba.
Nani alikwambia ndio ukamtie mimba mtoto wao?
Ah, nataka na mimi leo ninyumbulike kidogo dadangu.
Ah, utakoma. Mtalala sebuleni pale.
Saba sasa, saba ndio imeshapita saba.
Utajijua mwenyewe, ulitoa umpe mtoto wa watu mimba.
Basi sawa. Alafu kitu kingine sasa. Mimi singekuwa naosha vyombo mchana na kufagia. Naosha huyu. Naosha jioni usiku.
Ina maana nimekuja kuosha vyombo. Kaja kupika. Nyinyi kazi yenu kuosha vyombo sio kupika. Wewe ni kupika, nyinyi ni vyombo, wewe uwanja. Wewe uwanja, huyu vyombo. Sisi kazi yetu ni kupika basi na kwenda kutembea, kwenda kufanya mazoezi. Maana mwenzangu tayari naenda.
Haina shida.
Nenda mkapige saba.
Saba za mwanzo hizo. Jamani. Naenda kukata kiwi. Baba naenda kukata kiwi.
Piga ya pili.
Na vile umechagua chombo.
Dadangu, nilikuwa na ulabu mama.
Sasa sikia. Na sisi
We bwana we. Sogea huko.
mwanamke mbona hila wewe?
Sogea huko joto.
Haya.
Leo nalala nje, mimi nalala sebuleni.
We subutu. Cheupe wewe mtoto nikuache mimi. Lazima nikate kiu, ndo nakwambia.
Una wazimu wewe.